Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Mtazamaji, kuna sayari inaitwa Mars. Ni sayari ya nne kutoka katika mfumo wa jua. Ni sayari inayofanana zaidi na dunia, lakini haina hewa ya oxygen wala maji wala mimea wala kiumbe wala ozone layer. Vyombo mbalimbali kama Opportunity Mars Rover na Insight Mars Lander vimeshafika huko, na sasa wanasayansi wa NASA wameshaandaa mazingira ambayo wanataka kupeleka maisha katika sayari ya Mars. Wazungu wanasema life in Mars is near to possible. Wanaamini kwamba maisha katika sayari hiyo yanaweza kulazimishwa na yakawezekana. Imani yao ipo kwenye dalili zilizopo katika sayari hiyo ya Mars zinazoonyesha maisha yaliwahi kuwepo katika sayari hiyo baada ya vifaa kadhaa kwenda na kufanya utafiti. Kifaa kiitwacho Opportunity Mars Rover kilienda na vifaa mojawapo ikiwemo Molecule Organic Analyzer ambayo ilionyesha kwamba katika udongo ulioko katika sayari ya Mars kumewahi kuwa na maisha, na kwa hivyo wameandaa zoni maalum ambayo wanaamini hapo ndipo maisha yataanzia. Maswali ya msingi yakaja. Watapata wapi maji? Watapata wapi hewa ya oxygen? Watapata wapi chakula? Watapata wapi mionzi mizuri ya jua? Baada ya kutuma vyombo katika anga za juu, wanaita deep space exploration, wakapata kugundua kwamba katika upande wa kusini zaidi wa sayari ya Mars, yani polar regions ya Mars, ina maji. Satellites mbalimbali zimeshatumwa katika anga ya Mars na zinaendelea kufanya tafiti na kurudisha taarifa huku duniani. Mpango wa wanasayansi ni kwamba kuwe na maisha duniani na kwenye sayari ya Mars, na satellites zitakuwa zikifanya connection kati ya Mars na dunia Earth. Katika eneo ambalo wameshalifanyia utafiti katika sayari ya Mars, wamegundua kwamba maji watayapata na hewa ya oxygen wataitengeneza kwa teknolojia za utengenezaji ambazo zinatumika hata sasa hapa duniani, na kwamba maeneo ya polar region ya Mars ambako ndiko kuna ice au barafu iliyoganda, wanaamini kwamba maji hayo watayachukua kisha kuyaongeza joto na kuyayeyusha kuwa maji kamili wanayoweza kuyatumia katika shughuli za kila siku za kibinadamu zitakazokuwa zikiendelea katika sayari ya Mars, sayari yenye udongo mwekundu. Kitu kingine kikawa ni suala zima la gravity. Katika sayari ya Mars gravity ni tofauti kidogo na huku, hivyo watahitaji watu wote wakiwa huko wawe wanavaa mavazi maalum au suti maalum, space suits, zitakazowasaidia watu kuweza kutembea, na hata magari yatakayokuwa yanafanya kazi kule ni magari maalum ambayo yataweza kutembea katika sayari yenye udongo mwekundu, sayari ya Mars, Red Planet. Baada ya kufahamu hiyo na kuhusu safari nzima ya Mars, a journey to Mars, please comment below. Do you think life is possible in Mars au la? Maisha yatawezekana katika sayari hiyo? Na unasemaje, unawashauri nini wanasayansi ikiwa Mungu katuwekea dunia? Like video pia.